Hapo tuko live.
Sawa sawa.
Sasa kitu chenyewe unachotakiwa kukifahamu kuhusiana na hii biashara ya forex, kwanza kabisa ni kwamba unatakiwa uwe na elimu na maarifa ya kuifanya biashara yenyewe ya forex. Na elimu na maarifa vinavyozungumziwa hapa sio kama tulivyosoma shuleni kwamba unasoma unakuja kujibu mtihani. Hapana. Hii ni elimu na maarifa ya experience. Yani kwenye forex unatakiwa ufanye kitu kwa yani ufanye kitu wewe mwenyewe upate experience. Kama kutrade utrade, sio tu uishie kusoma kwenye vitabu na madaftari uache. Unatakiwa utrade, yani ile unavyo trade ndio unavyoendelea kupata elimu.
Ndio.
Unavyokuwa una trade ndio unavyoendelea kupata elimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unavyo trade ndio unakuwa unahusisha pesa ambayo itakuwa inakuuma. Ni kama kwenye biashara yoyote ile ukiwekeza, hautotaka kuona mtaji wako unaungua au unapotea, utakuwa mkali, utakuwa unailinda ile mali. Na vivyo hivyo kwenye forex trading unatakiwa kuna hiyo mentality, na ndio maana kwenye forex hili somo la psychology linaingia kwa asilimia kubwa sana kwenye forex trading.
Sahihi.
Sasa tukiachana na yote hayo, katika basic kama basic ya forex trading, unachotakiwa ukijua wewe ni kwamba tuna njia mbili, njia kubwa mbili ambazo tunazitumia kufanya uchambuzi, kwa sababu kazi yetu sisi ni kujua, je, bei itapanda au bei itashuka. Kama unavyoona chati, bei inapanda na kushuka muda wote. Hii chati ni bei inapanda na kushuka. Hata ukirudi huku bei inapanda na kushuka. Na wewe kama forex trader, wajibu wako wa kwanza ni ku take advantage. Yani kazi yako ni ku take advantage ya kupanda huku na kushuka huku kwa bei ya currency mbalimbali. Kama currency au kama pair fulani inapanda au inashuka, ukijua kwamba hii itapanda hii itashuka, maana yake una take advantage na unatengeneza faida, kwa sababu sheria ni moja tu. Kama ukihisi bei inashuka chini una sell, na ikiwa inashuka chini unatengeneza faida. Kama ikiwa inapanda juu unatengeneza hasara. Na vivyo hivyo kama ukihisi bei itapanda juu una buy, na bei ikiwa inapanda juu unatengeneza faida, na bei ikiwa ikienda kinyume unakuwa unatengeneza hasara. Kwa hiyo tunachotakiwa hapo, ukijaribu kuichanganua hiyo sentence, ni kwamba wajibu wetu sisi ni kufanya prediction sawa sawa, yani kupredict sawa sawa. Umeona, kupredict sawa sawa kwa maana ya kwamba bei itapanda. Umeona, bei itapanda. Kama bei itapanda basi mimi na buy. Sasa nitajuaje kama bei itapanda au bei itashuka? Kama bei itashuka mimi nitasell. Najuaje kama bei itapanda au bei itashuka? Hapo kuna mbinu mbili kubwa sana ambazo tunazitumia traders wengi sana duniani, na mbinu zenyewe ni kwamba tuna fundamental trading, I mean fundamental analysis pamoja na technical analysis. Unaona, fundamental analysis ni matukio pamoja na viashiria vyote vya kiuchumi pamoja na kalenda zote zinazohusiana na matukio mbalimbali ya kiuchumi. Umeona, vyote hivyo tunaviweka katika pamoja na news tofauti tofauti. News, kuna news nyingi sana zinaweza zikatokea. Umeona, inaweza ikatokea vita, kwa mfano kama vita inayopiganwa huko Urusi pamoja na Ukraine, manake inaleta effect katika pesa ya Urusi au pesa ya Ukraine moja kwa moja, kwa sababu vita sio nzuri. Umeona, kwa hiyo kuna vitu kama vya namna hiyo ambavyo unatakiwa uvijue. Kwa hiyo njia kubwa mbili ni hizo, lakini kwa utangulizi kwanza, njia kubwa hizi mbili ambazo tunasema ni technical pamoja na fundamental tunazitumia katika mazingira tofauti. Ngoja niandike hapo kidogo. Hizi njia mbili hizi tunazitumia katika mazingira tofauti, lazima uelewe namna jinsi tunavyozitumia. Tuseme njia no. Refresh. Hapo network haipo vizuri sana. Ehe, sawa. Forex trading strategies.
Mm.
Forex trading strategies manake hizi ni mbinu za kufanya trade, kwa sababu trade kama trade, tukisema tulichambue neno lenyewe trading, trading ni mabadilishano ya bidhaa au pesa.
Ndio.
Umeona, hata huduma mnaweza mkabadilishana huduma, bado itakuwa ni trading. Sasa tunavyozungumzia forex kama forex, kumbuka forex ni foreign exchange, ni soko la kimataifa la kufanya exchange ya currency mbalimbali za Za nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo katika forex tunavyosema kwamba katika forex tuna strategies. Strategies hizi ndo mbinu tofauti tofauti. Kwa hiyo forex kama soko la kufanya exchange ya pesa mbalimbali, kuna mbinu ambazo zinatumika, kuna strategies tofauti tofauti ambazo zinatumika kuweza kugundua kwamba bei itapanda au bei itashuka, kama ambavyo nimekwambia wajibu wako wewe kama trader, kwa sababu hapa nakuzungumzia wewe kama retail trader, wewe kama trader, kwa sababu wewe kazi yako ni kutake advantage ya kupanda au kushuka kwa bei ili utengeneze faida. Lakini kuna watu wengine kwenye trading, kuna watu ambao kwa mfano kama au market maker au ni watu ambao sometimes yani kazi yao ni kuprovide liquidity kwenye soko, kazi yao ni kuingiza pesa na kusababisha shift bei shift iende uelekeo fulani au iende uelekeo fulani, unaona. Kwa hiyo kuna watu wengi kwenye trading na kila watu wanakuwa wana majukumu yao tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa wewe na mimi sisi ni retail trader na sisi kazi yetu ni kutake advantage ya huku kupanda na kushuka kwa bei au kwa currency tofauti tofauti zinavyokuwa zinapanda na kushuka, tuna take advantage, na mbinu kubwa tunazozitumia ni fundamental na technical, na hizo ndo nilikuwa nimeziandika hapa kwamba forex trading strategies, tuseme tuna fundamental na technical. Tuna fundamental na technical strategies, na hizi fundamental pamoja na technical strategies ni mbinu ambazo tunasema kwamba zinatumika katika mazingira tofauti. Unaona, zinatumika katika mazingira tofauti kidogo. Kwa kukupa tu highlights ni kwamba fundamental ni mbinu ambayo inatumika kwa trader ambaye ana traders wengi ambao wanapenda kuhold, trader wenye tabia ya kupenda kuhold. Ninavyosema kuhold maana yake kuishikilia position kwa muda mrefu. Kama akinunua GBP USD anaishikilia kwa muda mrefu, kama akiiuza GBP USD anaishikilia kwa muda mrefu. Unaona, kwa wale traders ambao wanakuwa wana trade kwa long term period, huwa mara nyingi huwa wanawekeza muda mwingi sana kwenye kufuatilia fundamentals. Fundamental ndo zinazowaongoza wao, kwa sababu fundamental ndo zinaleta maelezo yote na zinaleta ile prediction ya muda mrefu long term kwamba itakuwaje. Unaona, fundamental naposema fundamental, naomba tuweke kituo kidogo kwenye fundamental.
Ndio.
Naposema fundamental namaanisha kwamba kuna kitu nadhani utakuwa kama ushasoma soma utakuwa ushakutana nacho. Kuna kitu kinaitwa GDP. GDP inafundishwa tu hata kwenye level za kawaida. GDP ni gross domestic product. Hili ni kiasi cha pesa ambacho wanasema kwamba national income inagawanywa kwa mtu mmoja mmoja, kipato cha mtu mmoja mmoja, kila mtu ana mchango gani kwenye pato la taifa. Unaona, kwa hiyo hivyo vitu, kitu kama hicho, lakini pia tuna kitu kingine kama ajira. Kwa mfano kama tuchukulie hata hapa Tanzania ajira, watu wanavyoajiriwa, manake hiyo ni nzuri, uchumi utakuwa. Watu wakiajiriwa wengi Tanzania, uchumi wa Tanzania unakuwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wakiajiriwa wengi watafanya manunuzi mbalimbali, na yale manunuzi mbalimbali watakayofanya yata boost uchumi, yatafanya hela itazunguka kwa watu wengi, kwa hiyo pesa itakuwa na thamani. Unaona, lakini watu wakipata ajira wachache, manake watu mzunguko utakuwa mdogo, watu wanaofanya biashara watakosa watu wa kuwauzia, biashara itadorora, kwa hiyo mzunguko utakuwa mdogo, na hivyo itafanya uchumi uta slow down.
Ndio.
Sasa kwa mantiki hiyo, manake hapo unachotakiwa kuelewa ni kwamba fundamentals, fundamental, it's all about details, yani ni kuhusiana na habari mbalimbali.
Ndio.
Kwa mfano kama hizo ninazokwambia ni economic calendar, zipo kwenye, kuna kalenda ya kiuchumi kama ambavyo kuna kalenda hii ya kawaida inaonyesha sijui Jumanne Idi, Jumatano nini, kuna kalenda ya kiuchumi economic calendar ambayo huo ni mwongozo wetu kwenye fundamental. Umeona, kama forex trader Na trader yoyote yule wa forex, hata ambaye anatumia technical, lazima awe anafata hii economic calendar, kwa sababu hii ndo kalenda ya kiuchumi ambayo inaonyesha hayo matukio yote ninayokuambia kama GDP, hizo gross domestic product, hiyo nani employment rate, idadi ya watu walioajiriwa, unemployment rate, unaona hivyo vitu vyote hivyo vinaletwa katika detail kwenye hiyo economic calendar ambayo nilikuonyesha siku ile nikakudownloadia pale kwenye simu yako nikakwambia uidownload. Kwa hiyo hizo ndo fundamental. Fundamental ni detail, ni habari mbalimbali ambazo ndo hizo sasa nakwambia kwamba watu wanaopenda kuzitumia huwa ni wale wanauchumi wenyewe ambao ni analyst, yani wale wachambuzi hasa wenyewe ndo huwa wanapenda kuchambua hizo detail na ili kujua kwamba currency fulani ina possibility ya kupanda au kushuka ndani ya kipindi cha muda fulani, kwa sababu hizo zinaleta muongozo wa muda kidogo mrefu, ni tofauti na technical. Umeona? Sasa tukija kwenye technical, technical maana yake hizi ni zinatumiwa sana na day trader. Day trader sana sana ndo technical anazitumia, na technical hizi ni it's all about levels, ni level mbalimbali ambazo zinakuwa zina reactions, na katika hizo levels kunakuwa kuna vitu ambavyo vinasababisha hizo levels zitokee, ambavyo hivyo vitu ndo tutaenda kuvisoma na kuviangalia kiundani zaidi. Ila kwa sasa unachotakiwa kujua wewe ni kwamba kwenye forex trading ni vitu viwili, ni mbinu mbili tu ndo ambazo zitatusaidia sisi kuweza kufanikisha mambo tunataka kuyafanikisha kwenye trading. Mbinu hizo mbili ni fundamental analysis pamoja na technical analysis, uchambuzi wa kiteknikali pamoja na uchambuzi wa tunasema kwamba uchambuzi wa kiuchumi, uchambuzi wa matukio ya kiuchumi, ndo huo tunauita fundamental analysis. Sasa tukiwa tushaelewana hapa kwenye hizi mbinu kubwa mbili ambazo zinatumika kufanya hii biashara ya forex trading.
Ndio. Ndio.
Tunavyozungumzia sasa basic inayokwambia hiyo basic forex, forex basic, hapo tunazungumzia vitu ambavyo hatujaanza na hizo mbinu. Hizo mbinu zipo mbeleni, kwa sababu hizo ni mbinu ambazo tutazikuta mbele, lakini kabla, ili uzielewe hizo mbinu zenyewe za fundamental na za technical, kuna vitu lazima uwe unavielewa tayari, kuna vitu lazima uvijue. Ndo huo tunasema msingi wenyewe wa forex au forex basics. Umeona, kwa sababu huwezi kwenda kusoma hizo fundamental au technical ukiwa hujui hata time frame ina maana gani, au ukiwa hujui muda session zina maana gani, ni muda gani wa kufanya session gani inakuwa ina watu wengi, session gani inakuwa volume kubwa, volume ndogo. Hivyo vitu ukiwa uvijui bado itakuwa ngumu sana kwako pia kuweza kufanikisha. Kwa hiyo hapa ndo hizo mbinu tukishajua kwamba ndo hizo, tunakuja kipengele cha tatu, tunasema kwamba tunatakiwa tuangalie forex basics.
Ndio.
Tuseme the basics. Hapa kwenye the basics manake tuna kama nilivyokuambia kwamba hapa sasa ndo tunapoanzia kwenye basics. Umeona, kwenye basics hapo tunaanza kuangalia vitu muhimu, vitu vya muhimu ambavyo vitakuandaa wewe kuweza kupokea fundamental na technical. Hizo fundamental na technical ni vitu ambavyo sitaki nikutishe kwamba ni vigumu, hapana, ila ni vitu ambavyo vinahitaji uwe tayari umeshajiandaa kuvipokea. Ukiwa huna msingi mzuri huku chini, hivyo vitu vitakuwa vigumu sana kwako. Umeona, kwa hiyo msingi wenyewe ndo huu hapa ambao tunaoanza nao. Huu ndo msingi wenyewe ambao unatakiwa uwe very very careful na uwe unarudia mara kwa mara ili uweze kustick, ili mbeleni usipate tabu. Umeona, na msingi wenyewe wa forex ni kwamba kwenye forex kuna kama nilivyokugusia siku ile, kuna market participants. Ushajua kwamba nini lengo letu sisi kama trader. Sisi ni trader, lengo letu ni kufanya speculation kwenye masoko. Lengo letu ni kufanya, tunasema kwamba ku take advantage, yani kutumia nafasi kwenye soko, kutumia kama vile striker anavyotumia nafasi kufunga magoli, na sisi hapa ndo tunavyotakiwa tutumie nafasi kuweza kutengeneza pesa kwenye soko la forex. Tunatumiaje nafasi? Tunatumia nafasi pale kwenye kupanda na kushuka kwa bei. Umeona, tukiwa tuna mbinu yetu ambayo tunaijua, tukiwa tuna au mbinu zetu ambazo tunazijua ambazo zinatuwezesha sisi kuweza kugundua kwamba bei inaweza ikapanda au bei inaweza ikashuka.
Umeelewa? Kwa hiyo kama ukiwa una mbinu tayari unajua kabisa kwamba hapa hii mbinu inaniambia kwamba bei inaweza ikapanda, basi wewe una take advantage, una buy.
Yeah.
Umeona? Hiyo ndo jukumu letu sisi kama forex trader au kama speculators ambao tunafanya analysis na tunataka tupate faida kwa haraka au kwa kipindi fulani. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka tuseme, umeona, ni kwamba tuanze kwanza na hii chart.
Ndio.
Tuondoe hizi, tuondoe hizi. Hichi kipindi kiko recorded, kwa hiyo utapata video ambayo itakuwa, kama kuna sehemu hujaelewa, utapata video ambayo itakuwa inakuelekeza vizuri zaidi. Utakuwa unarudia mara kwa mara ili uweze kurecall. Sasa basic yenyewe ni kwamba ni nini? Basic ya forex ni nini? Basic ya forex ni kujua kwamba forex ni kitu gani, inahusiana na nini, nani anayefanya forex. Umeelewa? Forex ni biashara ambayo inafanywa online, biashara ya mabadilishano ya pesa kama ambavyo tumesha discuss mara nyingi. Lakini nani wanaoifanya forex? Umeona, forex inafanywa na sisi retail trader, lakini sisi ni part ndogo sana ya watu wanaofanya forex. Eneo kubwa au sehemu kubwa ya watu wanaofanya hii biashara ni mabenki. Hii ni kazi kubwa ambayo inafanywa na mabenki, inafanywa na makampuni ambayo yanafahamika kama hedge funds. Umeona, haya makampuni ya hedge funds yanakuwa yana nguvu hadi ya kumanage pesa za wateja, pesa za watu wengine. Yaani watu wengine wenye pesa wanaenda kuwekeza hela na yenyewe haya makampuni yanakuwa yanawafanyia trading. Lakini pia kuna kampuni za trading zenyewe zinakuwa zinafanya trading, zinajihusisha na trading direct, yani zinakuwa zinafanya speculation kama sisi retail trader tunavyokuwa tunafanya speculation. Sasa kuna entity au company ambazo ni kampuni kabisa official na kazi yake ni kufanya speculation. Wanafanya speculation kwa kulingana na level yao, kwa sababu wao ni kampuni. Unaona? Lakini pia kuna insurance company, kampuni za insurance pia zinajihusisha na haya mambo ya trading. Lakini pia kuna government, usisahau government, bila kuisahau government inahusika 100% kwenye mambo ya trading. Umeona? Kwa sababu yani government kama unavyojua ndo controller wa kila kitu kwenye sehemu, kwenye nchi yoyote ile. Kwa hiyo kwenye forex trading pia government inahusika, kwa sababu nitakupa tu mfano mmoja tu ambao utatuonyesha kwamba government inahusika 100%. Government ndo inayomiliki benki kuu, Central Bank, na serikali yenyewe ndo inayoimiliki na kuiendesha benki kuu. Na benki kuu katika nchi yoyote ile, benki kuu ndo mwenye dhamana ya kupanga rate, umeona, ndo mwenye dhamana ya kupanga rate za mikopo, umeona. Kwa hiyo benki kuu yeye wakati wowote ule, na kazi yake yeye ni kuwalinda walaji pamoja na producers. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kwamba kwenye nchi yoyote ile kuna kitu kinaitwa mfumuko wa bei na kwa Kiingereza kuna tunasema kwamba inflation na deflation. Kwa hiyo katika nchi yoyote ile haitakiwi nchi itokee inflation iwe kubwa au deflation iwe kubwa. Ikitokea inflation imekuwa kubwa, hiyo ni mbaya kwenye uchumi wa nchi, na ikitokea deflation kubwa ni mbaya kwenye uchumi wa nchi. Kivipi? Inflation ni mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei maana yake bidhaa zinauzwa bei ya juu sana. Umeona, inafikia hatua hadi watu wanashindwa kuafford kununua bidhaa. Maana yake huo mfumuko wa bei ni mbaya kwa sababu ukitokea kwenye nchi unasababisha watu wanakuwa, yani pesa inakuwa ngumu sana kwa sababu unakuwa unatakiwa utumie hela nyingi sana kununua vitu mbalimbali, vitu vinapanda sana bei, lakini hicho kitu hakitakiwi kiuchumi, hakitakiwi. Lakini pia ikitokea vitu vimeshuka sana bei, umeona, yani vitu vinauzwa bei ya chini mno, pia kiuchumi ni mbaya, haitakiwi, inaitwa deflation. Sasa kinachofanyika ni kwamba hiyo kazi inafanywa na central bank, benki kuu. Benki kuu ndo anafanya kazi ya kustabilize, kufanya stabilization ya price pamoja na ili kuwalinda watumiaji na producers. Kwa maana gani? Kwa sababu akiona kama kuna hiyo yote inaendeshwa na riba, riba ndio inayosababisha inflation au deflation. Kwa hiyo benki kuu yeye ana uwezo wa kuongeza au kupandisha riba. Yaani kwa kifupi, benki kuu ndo anayepanga riba iwe ndo anawapangia hizi commercial bank, hizi benki za kibiashara zote unazoziona, sio NBC, CRDB, hizi benki zote, Equity, zote zinapangiwa riba na benki kuu. Benki kuu yeye ndo anasema riba ni 6%, riba ni 10%. Sasa riba ina effect kwenye uchumi. Riba ikiwa kubwa, watu wengi huwa wanaogopa au wanashindwa kwenda kuchukua mikopo kwenye mabenki kwa sababu riba ni kubwa. Ukichukua mkopo utatakiwa kurudisha hela nyingi sana. Unaona?
Riba ikiwa ndogo, watu wengi huwa wanavutiwa kwenda kuchukua mkopo benki, kwa sababu wanaamini kwamba riba ni kiasi kidogo tu na uwezo wa kuirudisha ndani ya kipindi cha muda fulani. Sasa benki kuu ndo anacheza na hicho kitu. Kama ikitokea mfumuko wa bei, bei zikiwa vitu vimepanda sana bei, anachokifanya anaenda, manake hapo ni kwamba pesa ipo imetawala sana, yani pesa inazunguka sana mikononi mwa watu.
Ndio.
Anachokifanya anaenda kupandisha riba. Akipandisha riba, manake watu watashindwa kwenda kukopa kwenye mabenki.
Mm.
Mwana watu benki zenyewe zitakuwa na zenyewe zita slow down, kwa maanake kitakachotokea pesa itatoka mikononi mwa watu kwenye mzunguko, kwenye circulation, itakuja kwenye government, kwenye serikali, ndo kwenye benki pamoja na benki kuu. Umeona hapo, maanake watakuwa wana control inflation, mfumuko wa bei.
Mm.
Na vivyo hivyo ikitokea deflation, vitu vimeshuka sana bei, benki kuu anachokifanya anaenda kushusha riba. Akipunguza riba, manake anawavutia watu waende wakakope, kwa sababu riba ni ndogo. Nikikopa milioni 10 narudisha tu milioni 10 na laki 2, riba ni ndogo sana, manake kila mtu anaenda kukopa. Kwa hiyo watu wanavyoenda kukopa, manake wanaenda kuichukua pesa na wanairudisha kwenye mzunguko huku, na wanasababisha sasa ile bidhaa bei kushuka chini inaanza kupanda sasa, wafanyabiashara wanaanza kurudi kwenye biashara, na hivyo mzunguko wa pesa unazunguka na pesa inaingia kwenye circulation na nchi inakuwa stable.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa tu ya benki kuu. Tutaenda mbele huko, kuna topic yake kabisa ya benki kuu, tutaenda kumsoma ile kindakindaki, lakini tu hapa nakupa kama highlight ujue kwamba benki kuu ni mtu ambaye anahusika kwa asilimia kubwa sana kwenye forex trading. Kwa hivyo na yeye anaingia kwenye listi katika participants wa forex trading, katika watu wanaojihusisha na forex trading. Kwa hiyo unaweza ukaona katika listi nilokupa hiyo kwamba wote ni majiant isipokuwa sisi retail trader tu peke yetu ndo ambao tupo ambao tuko poa poa yani, lakini wote hao ni majiant na ni watu ambao wanaingiza mitaji mikubwa sana, na wao ndo wanaosababisha biashara ya forex trading iwe inaongoza duniani katika sekta ya kuzungusha pesa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu katika biashara duniani, kidunia, biashara ya forex ndio biashara inayoongoza kwa kuzungusha pesa kwa kuwa na mzunguko mkubwa wa pesa. Umeona, kwa siku mzunguko wake ni takriban trilioni 7 biashara ya forex. Umeona, hakuna biashara nyingine ambayo ina mzunguko wa pesa kwa siku mkubwa kiasi hicho.
Ndio.
Maybe zinaweza zikawepo, lakini forex imekuwa ni every day, yani imeendelea kufanya hivyo every day, every day, every day, kila siku, kwa sababu traders ni wana trade all over the world, wana trade na mzunguko wake ni mkubwa mno. Kwa hiyo hao ni participants ambao tumetoka kuwazungumzia hapo, lakini basic nyingine ambayo unatakiwa kuielewa ya hii biashara ya forex trading, kuna mtu mmoja very very important ambaye na yeye ni participants, lakini sijamtaja kwa makusudi kabisa, kwa sababu ana kipengele chake ambacho nataka nikizungumzia hapa, anaitwa broker. Broker. Umeona, broker kama ushamsikia sikia, basi kwa kifupi tu ni kwamba broker ni dalali. Yaani broker ni dalali. Broker ni mtu wa katikati. Sasa ili uweze kumuelewa broker vizuri, unatakiwa nikueleweshe nini maana ya market session. Ukishaelewa market session, basi nitakurudisha hapa kwa huyu broker, utamuelewa. Naomba tumweke pending broker kwanza, twende tukazungumzie market session. Nini maana ya market session? Ngoja niandike hapa ili tuwe tunaenda sambamba. Hapo tutachora tu, bado mapema sana. Yaani hapo tutachora mpaka utachanganyikiwa. Sasa hivi kwanza nakupa maelekezo tu kwanza yani.
Utachola sana.
Market session. Market session sasa hizi haya ni masoko. Forex kama nilivyokuambia, tunarejea tena kwenye definition ya forex. Forex ni foreign exchange, ni biashara ya mabadilishano ya pesa za kigeni. Sasa hii biashara inafanyika wapi? Umeelewa? Haifanyiki tu hewani au haifanyiki juu juu. Tunafanya mtandaoni, lakini kwenye source yake ni wapi? Umeelewa? Source yake ndo market session. Market session tuchukulie ni kama nini? Tuseme hivi, soko la forex linafunguliwa Jumatatu, linafungwa Ijumaa, linafanya kazi siku 5. Soko la forex linakuwa open siku 5 katika wiki. Jumamosi na Jumapili ndo linakuwa limefungwa. Sasa katika hizi siku 5 ambalo soko la forex linakuwa linafanya kazi, halilali, linafanya kazi usiku na mchana. Hicho kitu cha kwanza uweke kwenye akili kabisa mapema. Soko la forex halilalagi. Yaani likifunguliwa asubuhi ile Jumatatu halitalala.
Yani usiku kucha mchana kutwa linakuwa open, linatembea mpaka Ijumaa ndo litakuja kulala. Unanielewa? Sasa turudi katika siku moja moja tuanze kuichambua. Soko la forex tumesema halilali. Kwa hiyo Jumatatu ile kuanzia asubuhi litaenda usiku, litapitiliza, yani saa 6 litaenda mpaka saa 7, litarudi mpaka asubuhi, linaendelea tu kwenye kurani, watu wanaendelea kuuza na kununua na bei inaendelea kutembea. Sasa basi market session hii, haya ni masoko hayo ya fedha, lakini haya ni masoko ambayo ya kidunia, masoko ya kidunia ya fedha, kwa sababu hii biashara kama nilivyokuambia inasimamiwa na IMF, International Monetary Fund, na International Monetary Fund wanaisimamia hii katika namna gani? Watawezaje kuisimamia hii ikiwa tu ipo hewani? Ndio maana kukawa kuna market session. Market session manake hizi ni sehemu kabisa, yani ni maeneo kabisa ambao kuna kama hiyo session ya London hapo kuna sehemu kabisa ambapo ndo inafahamika kama ndo soko kuu la London, umeelewa? Lakini kuna session ya New York ambapo na kwenyewe kuna sehemu kabisa kule kule New York Marekani ambayo inafahamika kabisa hapa ndo session ya New York, ambapo nigusie kidogo DSE ili twende sambamba nisikuache, kwa sababu hichi kipengele waga kinawavuruga watu wengi. Kama ushawahi kusikia kuhusiana na Dar es Salaam Stock Exchange, kuna soko la stock la Dar es Salaam ambalo lipo Dar es Salaam, umeona, kwa hapa Tanzania. Hilo soko ni soko ambalo la watu wanauza na kununua hisa pamoja na hati fungani na vitu vinginevyo. Hilo soko lipo kabisa physically, kuna wana ofisi zao na kila kitu. Watu unaenda pale, unaenda unaongea nao, unatoa unachotaka na wenyewe wanakupa huduma zao, vitu kama hivyo. Sasa nakurudisha tena kwenye market session. Market session haya na yenyewe ni maeneo yapo kabisa live, umeelewa? Lakini tunapoizungumzia market session tunazungumzia nimekumbuka hapo tena nimekwambia kwamba hili soko halifungwi, yani likishafunguliwa Jumatatu linakuwa open, linakuwa live mpaka Ijumaa ndo litafungwa, halifungwi. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba market session tuchukulie ni kama wakati ambao yani kwa siku sasa tuichukulie siku, kunakuwa kuna vipindi ambavyo vimegawanyika. Soko liko live, lakini hilo soko linatembea katika vipindi tofauti tofauti. Hivyo vipindi ndo tunaziita session. Naomba nirudie tena hapa kwa sababu hii ni inavuruga kidogo, inachanganya. Umeona? Yani market session hii maana yake tunasema kwamba ni vipindi, ni nyakati tofauti tofauti ambapo soko linapita kwa siku, na kila siku lazima lipite kwenye hivyo vipindi. Umeona? Na hivyo vipindi vyenyewe ndio hizo sessions zenyewe ambazo zinakuwa live. Maanake soko la London linafunguliwa kwa mida ya Tanzania hapa linafunguliwa saa 5 asubuhi, litaenda mpaka saa 10 huko mpaka 11. Umeona? Lakini hilo soko la London watu wanakuwa wana trade forex, maanake forex inakuwa ipo live. Umeona? Hiyo soko la London likiwa linafunga hiyo mida tayari saa 10 hapo soko la New York linakuwa lishafungua. Umeona? Na hiyo ni hiyo hiyo forex ambayo soko watu wanaendelea kutrade forex, ni hiyo hiyo forex. Ndio maana soko la forex halilali. Umeona? Kwa hiyo halilali maana yake ni kwamba lenyewe linaendelea, linazunguka, lakini linazunguka kwenye mihimili yake. Hiyo mihimili yake naomba uielewe, ipo minne mihimili ya soko la forex ambalo kila siku lazima soko la forex lizunguke kwenye hiyo mihimili yake. Naona, nadhani hii ndio lugha nzuri ambayo unaweza ukaielewa kwa vizuri. Kila siku soko la forex linapokuwa lipo live lazima lizunguke kwenye mihimili yake, na hiyo mihimili yake ipo minne. Mihimili yake hiyo minne ni nini? Mihimili yake hiyo minne, tuna London session, ya tuandike hapa, kuna London session. Huu ni muhimili wa kwanza ambao ni muhimili ambao una watu wengi sana. Kuna London, kuna New York, kuna Sydney, alafu then tuna Tokyo. Hii ndo mihimili ya soko la forex kwa kila siku, kila siku linapokuwa limefunguliwa Jumatatu mpaka Ijumaa. Siku ya Jumatatu litazunguka kwenye hiyo mihimili, siku ya Jumanne litazunguka tena kwenye hiyo mihimili, siku ya Jumatano litazunguka umomo kwenye hiyo mihimili mpaka Ijumaa litakapokuwa linafunga.
Lazima kila siku litembee kwenye hiyo mihimili. Hiyo mihimili ni nini sasa?
Kwa kwa siku moja lazunguka kwa mwili moja natumia masaa mangapi?
Ndo Ndo tutakuja hapo, tutakuja hapo, tutakuja hapo, tutakuja hapo.
Ah, ah,
Ehe. Mona, kwa hiyo hapo hiyo mihimili yake sasa ndo hayo ndo masoko yake, hayo ndo masoko yake, na hiyo mihimili yake ndo tunaziita kitaalamu kiprofessional, tunaziita market session, ni session.
sawa sawa.
Umeona, hizo ni session. Umeona, lakini hizi ni session ambazo zipo kabisa physically na zina ofisi na kuna watu wameajiriwa wapo na watu wanaenda na watu wanafanya mambo ya transaction na kila kitu. Unaona, kwa hiyo hiyo ndo mihimili yake. Sasa hivyo vitu vyote nilikwambia kuna kitu gani tulikiweka pending, nikakwambia nikuelezee kwanza ili afu ndo turudi kwenye hicho kitu.
Kuhusu nani broker?
Yes, exactly. Sasa broker, tunakuja kwa broker sasa. Broker kumwelewa kwake kiurahisi, broker yeye, kumbuka sisi tuna trade forex na kumbuka masoko tunayo trade ndo hayo, ndo hayo, ndo hiyo mihimili, ndo hizo session, London session, New York session, Sydney session, Tokyo session.
Eh,
Umeona, hayo ndo masoko tunayokuwa tunaya trade. Sasa tuna trade online mtandaoni, umeona, kiasi kwamba namna tunavyo trade manake ni digital, tuna trade ki digitali online kwa kupitia broker. Broker ni nani sasa? Broker yeye ni mtu ambaye anakaa hapa, ngoja niandike hapa. Broker yeye anahusika na sisi retail trader. No, retail, sisi hapa retail trader, ili tuweze kuaccess haya masoko, hizi market session.
mm.
Umeona, ngoja niziweke huku mbele. Sisi retail trader tukae hapa, market session zikae huku. Hizi basics kwanza itoke. Ehe. Sisi hapa retail trader, ili tuweze kupata access ya haya masoko, ngoja tuweke shadow ili tuweze kupata access ya haya masoko haya. Hapa katikati ndo tunamhitaji broker, tunamhitaji dalali, yani yeye ndo anayeweza kutuunganisha sisi. Unavyobonyeza pale, unavyobuy pale kwenye MetaTrader, umebuy pap, ni huyo broker ndo anakuwa yeye ndo amekusaidia wewe kubuy. Umebonyeza wewe, lakini pale wewe unamcommand broker akununulie kitu unachotaka kununua, au kama una sell manake unamcommand broker akuuzie kitu unachotaka kuuza immediately. Muda huo unavyobonyeza hiyo order, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinafanywa online kidigitali, muda huo broker naye anakuwekea order yako, umeelewa? Kwa hiyo ni tofauti na hao wenzetu. Kwa mfano kama hao mabenki nao kwambia, hao mabenki wenyewe wanavyo trade forex, wana trade wanaita interbank. Interbank ni baina ya benki dhidi ya benki. Wanaweza wakatrade benki mbili, Barclays wakatrade labda na benki ya Absa, umenielewa? Wakamaliza shughuli wao wenyewe wakatrade, yani mmoja akatrade na mwenzake, huyu akamuuzia euro, mwingine akampa labda USD au Japanese yen. Lakini sisi retail trader, kama nilivyokuambia, jukumu letu sisi ni kutake advantage ya kupanda na kushuka kwa price. Sisi ili tuweze tukiwa na mtaji wetu, ili mtaji wetu na sisi tuweze kupata access ya kwenda kutake advantage hiyo ya kuuza na kununua, kwa sababu hii sio biashara yetu. Kumbuka ni biashara ya hayo mabenki. Umeona, sisi ndo tumewekwa hapo, manake tunamtumia broker, ndo kazi ya broker yani hapo ndo hiyo. Broker yeye ni dalali ambaye anatuunganisha sisi na soko. Kwa tutamwandika hapa broker, anakuja kukaa hapo, yeye ndo connector, ndo kiungo ambaye anatu connect, umeona, sisi pamoja na soko la forex. Kama mchoro huo nilivyokuwekea hapo, hivyo hivyo ndivyo mfumo unavyoenda kwenye soko la forex, kituunganisha sisi retail trader na broker pamoja na masoko au market session ambazo zinakuwa zinafunguliwa kwa siku, zinatembea kila siku, zinakuwa soko linatembea katika hizo session. Umeona, na kila session ina tabia zake, ina sifa zake, na kila session kama ambavyo unaona London ipo London Europe, New York ipo Marekani huko North America, Sydney ipo huko Asia, Tokyo pia ni Asia. Kwa hiyo London ikiwa live, tarajia kwamba pesa kwanza, pesa ya Uingereza lazima iwe active, pesa ya US dollar lazima iwe active kwa sababu ni soko la London. Umeona, kwa hiyo ni Waingereza wana engage kwa kiasi kikubwa, ni mataifa yale ya Ulaya, Europe yana engage kwenye kununua na ni currency, kwa sababu kama soko la London limefunguliwa, yani kama soko la ndizi limefunguliwa, maanake huwezi kutarajia kwamba utakuta zinauzwa nazi. Maanake kama soko la ndizi utakuta zinauzwa ndizi. Sasa kama soko la London maanake ni pesa ya GBP, British Pound, ndo lazima iwe inatrediwa kwa kiasi kikubwa sana. Umeona, hizo ni sifa tu za masoko tofauti tofauti ambazo tutaenda kuona mbele kiundani zaidi. Kila soko lina tabia zake na mambo yake. New York, wakati wa soko linapokuwa live, soko la New York Marekani, huwezi kutarajia eti kwamba ni pesa ya Ujerumani ndio iwe active sana, japokuwa ndio zinakuwa active, lakini nakupa tu mfano kwamba jinsi tabia za hizi session. New York session ikiwa iko active, manake US dollar, japokuwa US dollar karibia kila session US dollar iko active, yani USD ndo pesa kubwa duniani na ndo pesa ambayo inatrediwa kwa kiasi kikubwa, lakini tunazungumzia katika mazingira yale ya kwamba wakati ambapo soko la London linakuwa live, manake paundi lazima iwe active sana kwenye trading, lakini wakati wa soko la New York unapokuwa soko la New York limefunguliwa, lazima US dollar iwe active sana kwenye trading, kwa sababu watu wanao engage ku trading ndio hao wanakuwa wanalisubiri soko lao lifunguliwe waingie kwenye biashara. Soko la Sydney linapokuwa liko live, basi tarajia pesa za huko Asia kama Japanese yen, sijui Hong Kong dollar ndo zitakuwa ziko active sana kwenye trading. Unaona, lakini hizo tu ni tabia ambazo tutaziangalia, ila kimsingi wewe kama forex trader, kitu kikubwa sana ni kwamba utachagua pair. Tutaongea sana lakini mapema sana nitakuelekeza uchague pair tatu ambazo utakuwa unadili nazo, pair hizo tatu. Umeona, hizo pair ndo mimi nitakazo kufundishia na hizo pair ndo utakazoanza nazo maisha yako ya kuanza kufanya biashara ya trading utakapoanza. Kwenye trading waga hautakiwi yani uwe unadili na pair nyingi sana, kwa sababu kuna maelfu ya pair, kuna pair nyingi, umeona, lakini katika hizo pair zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna major pair, pair kubwa, kuna pair za kawaida, kuna moderate, kuna pair yani major pair maana yake hizo ni pair kubwa ambazo zina movement kubwa kupanda na kushuka kwa bei. Umeona? Moderate hizi ni pair ambazo ziko normal, bei inapanda kwa kawaida, inashuka kwa kawaida.
Mm.
Umeona? Kwa kuna aina nyingi ya pair. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho ndani ya wiki moja ya mafunzo utatakiwa kuwa tayari umeshakigundua na umeshachagua wewe mwenyewe kutokana na jinsi utakavyokuwa unaona ni pair. Lazima uchague pair tatu ambazo ndo utakazokuwa unadili nazo, kama ni GBP USD, kama ni Euro USD, kama ni Gold USD. Mbona nenda tu kwenye major pair, hata ukiandika Google major pair in forex zitakuja nyingi. Basi wewe angalia, anza kuistudy moja baada ya nyingine kwamba